Mimi naitwa Naike Moshi, ni founder mwanzilishi wa taasisi inayoitwa WIMA, Women in Management Africa. Leo asubuhi hii tuko hapa Hyatt kwa ajili ya Women in Management Africa Summit ambao tumeita wadau mbalimbali. Tunafikiri kwamba summit ni kitu muhimu kuita wadau mbalimbali tukadiscuss changamoto ambazo wanawake wanapitia katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo tumealika speakers mbalimbali ndani na nje ya nchi ambao wako tayari hapa, wanakuja kuongelea topic tofauti tofauti kama strategies za ambapo tunasikia kutoka kwa wanawake viongozi Afrika wamewezaje ku break the bias, ambayo ndio theme ya mwaka huu wa 2022. Pia tutakuwa na topic inayoitwa financial inclusion on women. Je, wanawake tunawasaidiaje kuhakikisha kwamba wanapata access to finance labda kwenye maeneo ya mitaji na vitu kama hivyo. Na pia tutakuwa na speaker ambaye ametoka Nigeria, atakuja kuongelea mambo ya uongozi. Kwa hiyo ni nafasi pekee ya summit kwa watu kuja kukaa na kujifunza na pia hata kunetwork not only hapa Tanzania lakini nje ya nchi. Napenda kumtambulisha Mama Christine Musisi ambaye ni UNDP Country Representative ambaye ataongea hapa muda si mfupi kwa nini ameamua wao kama taasisi kutusapoti na kama chief main sponsor wa hii summit. Na pia mwishoni tunategemea kuwa na gala dinner ambapo tutatoa tuzo kwa wanawake viongozi na itakuwa ni event kubwa sana. Kwa hiyo watu ambao watakuwa wamekosa nafasi ya kuja kutuona wanaweza wakatuona kwenye YouTube ambapo tutakuwa tuna stream live kwenye social media pages zetu kama YouTube, Facebook, Instagram. Karibu Miss Christine.
Labda kabla hujamkaribisha, nitaka tufahamu katika uongozi unafikiri wanawake kwa sasa wanakabiliwa na changamoto gani? Kwa sababu tunaona wengine wanakuwa wanakumbana na matatizo mbalimbali kwenye nyanja za uongozi, lakini nyie kama watu ambao mme experience hivi vitu, mnafikiri changamoto kwenye nyanja ya uongozi?
Changamoto ni nyingi kufikia nafasi za uongozi. Kwanza, mazingira sisi yenyewe unakuta tuko katika mifumo dume, mtu haamini kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi, lakini hapa tumeona kwamba sisi kuwa na rais hapa Tanzania ambayo ni mwanamke tayari imetupa motisha kama sisi wanawake. Changamoto nyingine ni kwamba access na mitaji. Unakuta wanawake wengi wanataka kufikia malengo kama wafanya biashara, lakini hawawezi kupata mitaji. Pia na sisi wenyewe kama wanawake unakuta hatujiamini, tunaona kwamba hatuwezi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanamfanya mwanamke asifike katika nafasi ya uongozi. Lakini tunaamini kwamba kwa kupitia summit hii watu wote tukiungana na kushika mikono na kufanya kazi kwa pamoja, tunaweza tukabadilisha hizi changamoto na tukatafuta solution mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia mwanamke kufika katika nafasi ya uongozi.
Musisi, I'm the UNDP Resident Representative for Tanzania. As UNDP, we are delighted to partner with Women in Management Africa because we are very committed to gender equality and women's empowerment. We know that women's rights are human rights, and we are very clear that investing in women is not only a human right, but the smartest thing to do if we want our development to accelerate, if we want all to benefit from development. So we are very pleased to partner with Women in Management Africa for the 2022 summit. And the summit today is talking about breaking the bias. We need to break the bias against women. And this starts from the policy level, from the legislative level. It starts from the family level and our own customs that limit the potential for women to build themselves in order to build their families, their society, and their economy. So we are very committed as we normally engage in governance issues, economic empowerment issues, and environmental management issues. We are very committed as UNDP to ensure that women thrive. So we are really pleased to be here, and we want to continue our partnership in this area in Tanzania. Thank you very much.
Thank you. Zungumza itakuwa vizuri.
Hapana, English.
English. Shikia bana, isije katudondokea. Haya, twenzetu. Tuko live eh? Kijitambulisha like the title now.
Okay. Good morning. My name is CK Richards. I'm the Executive Director of the European Business Group. We today are at the WIMR, Women in Management Summit this morning. And why do we support? Because we believe that gender equality is important.
But also we need to do more in terms of practicalities to close the gender gaps, either in pay raises or at work or in employment. There's a lot of statistics about gender gap and why it's important. At the moment, it's not only just a right, it's a human right as well. And it's not just a responsibility of one, it's a responsibility of all. So it's about time that we all act collectively and together to push for equality of women, to encourage more women into management, into employment, into business, anything that can or will bring economic independence.
Hi, my name is Karishma Pelhamraj from Liberia. I'm the CEO of the HRH Charity Foundation and a young politician back home, aspiring for a seat at the parliament in Liberia. So I'm here today as one of the awardee for the 50 powerful women that have been selected to be honored this evening at the gala for women in management, for leadership, and the change we want to make in our society and the change we are making at this point.
Okay. How is the level of the women in your country, like in big positions, like in the government?
We have very limited women in parliament. We have very limited women want to take the risks, especially when it comes to politics, because we are in a digital world where we have people use social media in a negative and positive way. So a lot of people use social media for the past 4 or 5 years, and they have so many things out there. So they feel if they come out, if they step out to take a certain stance, the few people are going to use that against them. So self-confidence is one of those things key that is keeping a lot of women back. So we decided to take this stand to give people, because I was in the entertainment before. I'm a celebrity as well back home. So you have a lot of stone being thrown at you and all of that. So doing that make you to be able to give the younger one the courage to step up, to say, okay, if she can do it, then I can take the lead. So no matter what you have in your cover, no matter what it is, when it comes, you will have the courage to deal with it. Yes.